Ni Mkapa Stadium ambako kunako siku hii ya leo inakwenda kuandika historia ya ufunguzi wa mchezo wa michuano mipya ya African Football League. Muda huu ni mida ya saa 4, saa 4, saa 5 na mashabiki wameisha enea kweli kweli kila mahali, na uzuri ni kwamba mageti yamekwisha kufunguliwa, wanaanza kuingia uwanjani mdogo mdogo. Niko pembeni hapa na shabiki wa Simba. Usishangae kwa namna ambavyo anaonekana, wenyewe anakuambia leo ni siku yao, kwa hiyo tuwaache kama jinsi walivyo. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri, niko bie, namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunisafirisha toka Zambia mpaka nimeingia kwa Mkapa jana. Sasa tumekuja kwa kazi moja tu.
Umetoka Zambia?
Nimetoka Zambia, nilikuwa Ndola kibiashara zangu, lakini kwa sababu tarehe ni muhimu sana nishaacha tiketi hapa. Kadi yangu niliacha hapa, walishughulikia vizuri tokea wiki iliyopita. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika salama.
Hongera sana kwa safari na pole kwa safari.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwanza ukasema leo hii mimi kwa Mkapa sipakosi, yani lazima niwepo?
Kwanza kilichonivutia ubora wa timu yangu. Iko ndio kitu muhimu sana. Ubora wa wachezaji, benchi la ufundi na timu kwa ujumla, na mashabiki uitikio wao. Kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa wadau wa Simba. Kwa hiyo nilichokiona ni bora nifike kuliko kukosa. Bora niache mamilioni ya hela kule, lakini niwahi hapa kuja kushuhudia chama langu likifanya makubwa.
Uje uwaone wakina Chama, wakina Che Malone, wakina Onana.
Yaani pale mtu nayempenda zaidi pale ni Baleke. Baleke Damu yangu sana sana sana, na uhakika leo lazima atupie mbili.
Usiniambie.
Lazima atupie mbili. Hawa kwetu.
Nataka kusema hii mechi ya leo ni ya kwake, hii mechi ya Baleke leo.
Baleke leo lazima afanye vitu vyake kwa sababu nishamnukuu na kumtabiria tokea wiki zilizopita. Na mimi ni mchezaji katika timu yangu, wachezaji wote ni muhimu, lakini nimempa kipaumbele kwa sababu ya umahiri wake na uchezaji wake uwanjani. Sasa nataka kuambia dunia leo imesimama kwa muda mfupi. Tanzania imesimama kwa muda mfupi. Huu uwanja ni wa kwetu na wanajua wa kwetu, na watakapokuja kucheza hapo wajue uwanja wa kwetu na kuna fedha zetu. Wao tunawakaribisha, lakini wasipokuja yote ni busara na heri.
Mkimkosa kosa leo Al Ahly anakula ngapi? Maana tambo zimekuwa ni nyingi kwamba mnamfunga.
Ile ni timu kubwa. Ile ni timu kubwa, ukimfunga mambo mengi sana tutamdhalilisha. Tutampiga maki kubwa, tutampiga goli mbili, aende, tukifika kwao tutamalizana naye.
Ukimpiga hapa mbili kwao anataka kupiga goli 5.
Hapana, hawezi, hana uwezo. Historia yake na sisi anatujua yule. Ehe, wengine atawasumbua lakini kwetu sisi ni ngumu sana.
Achomoi kweli.
Atoboi hata kidogo, kwa sababu alichokifuata anakijua hapa. Alichokifuata kwa Mkapa anakijua. Na uwanja tumemwandalia yeye. Asilalamike maandalizi mabovu. Tumempa sehemu ya kufikia nzuri, chakula kizuri, hakuna mamalishe pale. Wapishi wa kwao kutoka kwao huko tumelipia.
Wamekuja na mpaka na maji yao.
Nakwambia watajua wao leo hapa, watajuta kwa nini wamekuja. Na hii dunia itaelewa sasa leo kwamba huku duniani kuna sehemu inaitwa Tanzania na kuna kitu kinaitwa Simba.
Unavyoongea hivyo unaonekana umejiamini, alafu nikikumbuka kwamba hii mechi umeifungia safari.
Hili mtangazaji, wewe unaniona nilivyo. Mimi sijakula na siku ya 5. Lakini niko vizuri kwa sababu nashiba harufu na mapenzi ya Simba. Na kueleza uhakika huo.
Una siku ngapi?
Siku ya 5 nakula jioni leo baada ya matokeo. Baada ya kumkandamiza huyu ndio napata chakula cha jioni.
Matokeo yana
magoli matatu.
Sio magoli matatu. Kuna aina ngapi ya matokeo?
Aina matatu, lakini aina tatu, lakini mimi na tokeo langu ni aina hii.
Sasa umekuja na matokeo yako mfukoni, likitokea la kutokea ndio mnapata pressure mlango.
Hapana, hapana, hapana. Huu mlango unaingilia hapa panatokea hapa. Mtangazaji, baadaye tuonane.
Ukimbii.
Sikimbii mimi na uhakika nacho kilichonileta hapa na uhakika nacho.
Yaani unaonekana unajiamini mpaka unanitisha.
Nimewazoea mtangazaji.
Haya sawa, niambie leo hii ukiacha Baleke ambaye unasema leo lazima aingie wavuni. Nani mwingine unatamani leo aanze kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Yaani leo unasema Robertinho ukimsahau huyu bwana.
Generali Moses Phiri anatakiwa aanze. Kocha, kama dua zangu zitafika kwa kocha, amwanzishe yule mtoto na mzee wetu wa heshima wa timu ile mnamjua nyinyi. Adebayo. Lazima akae pale walishe. Kapombe tutamwacha kule kule amimine. Yeye kazi yake kumimina tu.
Wewe kama shabiki wa nne hivi unasema leo lazima Phiri aanze, na wengine wanasema leo lazima aingie wavuni.
Yaani lazima aingie wavuni kwa sababu yule mtoto anajua mpira.
Sawa, tusikimbiane.
Hakuna mtangazaji, nakuomba nitafute.
Ngapi leo umesema ngapi?
Ni tatu, tukimkosa tu tutamsamehe kwa mbili kwa sababu mkubwa mwenzetu.
Ni mkubwa mwenzetu.
Mkubwa mwenzetu.
Tutaona baadaye. Saa 12 sio mbali.
Tunasubiri.
Baki masaa.
Tunakula hapa, tunashinda hapa, tunakunywa hapa.
Mimi nikwambie tu kwamba unatakiwa ukale vizuri, ukanywe maji mengi alafu ingia uwanjani.
Mtangazaji, nimekukatalia saa hizi siri na siku ya 5 leo ya 6:30.
Wewe umefunga
kwa ajili ya Simba.
Umetisha.
Ndio maana yake.
Na wana Simba wenyewe wanakutazama na wanakusikia.
Mtangazaji, unajua kabisa na wao wamekuja kwa ajili ya hilo hilo. Kwa hiyo hakuna kinachopingika hapa.
Mimi sijafunga, nimetoka kula sasa hivi tu.
Wewe umekula?
Mimi nimeshiba tena hapa nilipo.
Basi mimi nimekufungia wewe.
Amina.
Nimekufungia wewe.
Na dua zimefika.
Zimefika. Basi tuombe na pale.
Sawa.
Asante sana.
Ni pale pale ndani pale.
Pale kwenye kale kajengo kuna mambo yetu pale. Rangi, matangazo ya kwetu ile. Mama alisema Simba naombeni kidogo mnisapoti, tukamwambia tuna hela mama. Wewe usijali, hilo swala limeisha mama.
Bana, nenda kaangalie mechi.
Asante, nashukuru sana.
Bwana anakuambia mechi ameifungia safari kutoka Zambia. Alafu ajala na siku 5 atakula leo baada ya mechi bwana. Mwamba huyu katisha kweli kweli. Kuna watu wana mapenzi ya dhati kweli kweli na timu zao bwana. Mechi ni saa 12, so mbali, muda umbaki mchache sana. Kama ushabiki wasema bado hujasogea hapo kwa Mkapa, sogea mapema na sisi Kishamba TV tuko hapa, tukutane pale pale, ni pale tu. Alafu saa 12 sio mbali. Mbivu na mbichi zitajulikana. Endelea kufuatilia Kishamba TV.